Kuna watu wengine ni wagumu sana kushare mambo yao.
Kweli.
Anaweza kuwa mtu ana tatizo kubwa kubwa, unamwona kabisa huyu mtu amechange, pengine alikuwa ni mcheshi, hana ucheshi tena, ni mwongeaji, amepunguza, kila saa yuwajitenga tenga peke yake. Lakini kumfuata, unamfuata unamuuliza shida, nakwambia mimi niko sawa, mimi niko sawa sawa tu, kama leo tutawasaidia vipi?
Sitaki kulaumu society yetu, lakini kulingana na vile society iko, huwa ni wengi sana ambao hatuweki siri.
Inachangia.
Tuseme labda ukiona mtu kama yule alisha labda eleza shida zake kwa mtu fulani, alafu akazisikia kwa mtu mwingine. Mimi kama tuseme dadangu, nimekuja nimekwambia shida yangu ni hii na hii na hii, napitia hii katika ndoa yangu, unisaidie, lakini kesho yake
Wajasikia huko.
naisikia huku, naongelelewa mtaani nikipita. Tuseme kama wamama, hauwezi kweli, kama ni umeniambia siri, nimekutatulia alafu nimeisema, nimeitatua kweli ama nimeieneza zaidi?
Umeongeza.
Umeieneza.
Nimeiongeza.
Kweli.
Kwa hivyo sasa katika kuweka ule usiri, hiyo ndio inafanya watu sana wasiseme shida zao. Kwa hivyo ni muhimu hata pale tuna vile nimesema kwamba tusaidiane pale kwa familia, ni vizuri ikae katika hapo kwa ile familia.
Ndani kwa ndani.
Usiende hata ukaambia rafiki yako, unajua tunaambiana, nitakwambia kitu lakini
Kweli. Lakini
Usiseme.
usiseme.
usiseme. Na kitoka hapo ndo wa kwanza enda kusema.
Ndio hapo sasa. Inakuwa sasa mtu kama yule hatasaidika kwa ajili ya nini? Nilitoa siri yangu kwako nikifikiria kwamba wewe ni dadangu utanificha uchi wangu, lakini ukaenda ukaanika uchi wangu. Kwa hivyo sasa nitaendelea kuumia nikifikiria kila mtu yuko kama vile. Lakini isiwe mwisho. Tuseme labda mtu kama yule amefikia kiwango kama hiyo, usimruhusu aende barabarani akaokote takataka. Kuna sisi ambao they are professionals, na kuna kitu huwa ile ambayo inatufunga kabisa inaitwa ethics, ni confidentiality. Ya kwamba kile umeniambia itaremain na mimi, siwezi isema. Na tunawaambia kabisa. Na sasa kama na vile tumesomea na tumefungwa na hiyo kipengele ya kuwa siri za mtu hatutoi nje. Kwa hivyo tutakusaidia na hatutatoa siri nje. Kwa hivyo wewe ukiona mtu aina ile ujaribu kumuongelesha, usigoje afikie kwenda barabarani ama aanze kuvua nguo. Mtafutie mshauri ambaye ataongea na yeye.